Umetoka kwenye umaskini unaendelea kuwa maskini. Sio mpango wa Mungu mwanadamu awe maskini, ila Mungu anawapenda maskini. Lakini mpango wa Mungu amtoe mtu katika umaskini. Anasema anawatoa watu kutoka jalalani kwenye njaa na kuwapandisha na kuwaketisha pamoja na wafalme. Kwa maskini ameumbwa kwa ajili ya kuwa ushuhuda. Umaskini ni nini na utajiri ni nini? Somo linaitwa nguvu au hekima ya kupata utajiri. Ni mpango wa Mungu mwanadamu atajirike. Ngoja nikwambie kitu. Kama Mungu angependa mwanadamu awe maskini, asingeumba dunia na kila kitu. Tuko wanadamu bilioni 8 sasa hivi. Bilioni 8. Lakini ameumba mashamba, mito na samaki baharini ambao wanatosha wanadamu wote. Ila tu kuna watu wachache wamechukua vingi, wengine wamechukua kidogo, wengine wanapata shida. Na hamna kitu kibaya kama umaskini. Jana wakati naondoka asubuhi, unapanda ndege, unasikia raha kwenye ndege. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Dodoma Dar es Salaam asubuhi leo saa 11. Tumekaa airport pale saa 10 mpaka saa 11, 12 kasorobo ndege imekuja. Tunaingia. Nikafika na usingizi. Nikafika saa 1 tuko Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua gari, leo niko kanisani. Kuna raha. Kuna kitu cha tofauti. Wanaopanda mabasi, kuna tofauti ya kupanda basi la Kajambanani na basi ambao unajikunja unakuwa na kajuisi. Mwanadamu Mungu alimuumba afurahie uumbaji wake. Sio mpango wa Mungu mwanadamu kuwa maskini. Sasa nisikilize vizuri, kama umefundishwa sehemu nyingine futa, kwa sababu ulichojifunza kitakuharibia. Unachokiwaza ndipo utakapokuwa. Huwezi kuwa zaidi ya kile unachokiwaza. Kwa ulifundishwa maskini ndio kumtii Mungu. Naomba nikwambie, sio kweli, sio Biblia. Na nitakupa ushahidi. Sasa kama nitakupa ushahidi alafu utataka kuendelea kuwa maskini, matatizo yako. Mimi nimemaliza, ninaona mkono. Ila leo ukielewa somo hili utachukua hatua kwa sababu ya mafundisho yako, utakuwa tajiri. Sasa nisikize kwa makini. Utajiri maana yake nini? Utajiri sio magari matano. Eti na kuongoza msafara, huo ni upumbavu. Utajiri sio kuwa na mapesa kwenye benki au chumbani yamejaa kote. Huo ni upumbavu. Mimi siongelee utajiri huu. Utajiri ni neema ya kupata mahitaji yako yote unayotaka na kuzidi. Narudia. Utajiri ni neema ya kupata mahitaji.